Ahamiyatu taharati wa aqsamuha, umuhimu wa tahara na mafungu yake. Anasema at-taharatu hiya miftahu salati, tahara ndiyo ufunguo wa swala, kama ilivyokuja hadithi ambayo imetajwa na wanawazuoni watano isipokuwa al-Imamu an-Nasa'i. Kwa hiyo imetajwa na Tirmidhi, Abu Daud, Ibn Majah na Ahmad. Ametolewa al-Imamu an-Nasa'i. Ukisikia wameitaja hii watu watano au watano, wameipokea watano, ni wale wenye sunan zile nne, kisha waongezee Ahmad bin Hanbal na musnadi wake. Hao ndo watano. Kwa ukiona mahali pameandikwa rawahu al-khamsa, imepokelewa na watano, fahamu kwamba ni wale watu wanne wenye sunan, vitabu vya hadithi. Abu Daudi ana Sunan Abi Daud, kitabu chake cha hadithi. Tirmidhi Sunanu Tirmidhi, Ibn Majah Sunan Ibn Majah, Nasai Sunanu Nasai. Sawa, hawa ni wanne. Watano wao ni nani? Ahmad bin Hanbal, yeye hana sunan, ana musnad, lakini ameongezwa akawa ni watano. Kwa hiyo ukisema wameipokea watano isipokuwa Nasai, kwa hiyo wamepokea wangapi? Wanne. Naam. Anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema miftahu salati at-tuhur. Miftahu salati at-tuhur, ufunguo wa swala ni tahara. Hakuna sala kama hakuna tahara. Anatuambia hapo kwenye kitabu at-taharatu hiya miftahu salah, tahara ni ufunguo wa sala. Huwezi kuingia katika nyumba ya swala bila ya kupita kwenye mlango na ukafungua kwenye mlango huo ukaingia ndani yake. Huo mlango wa kuingia kwenye swala ni tahara.